Bana, tunafahamu kwamba wengi walikuwa wakiwa wanajiuliza kwamba ni lini kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara itarejea baada ya Tanzania kuondolewa kwenye michuano, kila mmoja akawa hivi haelewi elewi hivi. Lakini kwa upande wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kupitia Bodi ya Ligi ya Tanzania wameweza kutangaza ratiba. Sasa kwenye ratiba hiyo tutakwenda kuangazia ratiba kwanza za timu kubwa zaidi ambazo zote hapa utaziona nimeweza kuzipost, lakini kwa muda huu tunakwenda kutazama sasa ratiba mpya kwa upande wa klabu ya Simba kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni ratiba mpya kabisa ambayo kwa upande wa mashabiki inabidi wafahamu kwamba ratiba kwa upande wa klabu ya Simba iko vipi, lakini nitakwenda kukutajia tu mechi za awali zaidi ya 5 ambazo kwa upande wa klabu ya Simba watazicheza ndani ya msimu huu kulingana na aina ya ratiba ambayo wameweza kuitoa kwenye upande wa Bodi ya Ligi ya Tanzania. Lakini pia kikubwa niwakumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media, kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa ratiba kwa upande wa klabu ya Simba. Simba wataanza kucheza na Tabora United. Hii ni mechi ambayo kumlazi Simba wataanza kucheza na Mashujaa ambapo mechi hii itachezwa Februari 3. Hii ni mechi ya kiporo kwa upande wa klabu ya Simba na mechi hii itachezwa majira ya saa 10 kamili kwenye uwanja wa Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma. Maana kwamba mechi hiyo Simba itakuwa ugenini. Lakini baada ya hapo Simba watacheza kiporo kingine ambacho watacheza tarehe 6 ambapo watacheza na Tabora United kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule mkoani Tabora. Lakini pia ukiachana na mchezo huo kwa upande wa klabu ya Simba Februari 9 watacheza na Azam, ambapo mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba bado hawajaeleza kwamba ni uwanja gani ambao watakwenda kuutumia. Maana kwamba mechi hiyo ya Februari 9 itachezwa na Azam ambapo kiwanja kitatangazwa. Lakini pia kumbuka baada ya hapo ukitoka tarehe 9 kwa upande wa klabu ya Simba tarehe 12 watacheza na Geita Gold kwenye dimba la CCM Kirumba. Hizo ni mechi 4 ambazo kwa upande wa klabu ya Simba watazicheza, mechi 3 ugenini, mechi 1 kiwanja cha nyumbani. Lakini pia ukiachana na hapo kwa upande wa klabu ya Simba mechi yao inayofuata watacheza na JKT Tanzania, ambapo nayo mechi hiyo itachezwa Februari 15, ambapo na yenyewe pia watakuwa ugenini. Ya maana kwamba kwenye mechi takriban 5 kwa upande wa klabu ya Simba, mechi moja tu ndio ambao watacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini baada ya hapo ndipo watarejea uwanja wa nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Ya maana kwamba hiyo ni ratiba kwa upande wa klabu ya Simba namna ambavyo ilivyo mpaka sasa. Kwenye upande wa bodi wameweza kutoa ratiba rasmi, ratiba ambayo sio rahisi ukitazama namna ambavyo mechi zilivyo. Kwa upande wako una yapi maoni yako kuelekea kwenye michezo hiyo na ratiba namna ambavyo ilivyo? Unauona ugumu? Je, unaiona Simba kwenda kumalizana vizuri na wapinzani wake? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.